Takatifu leo ikiwa ni Jumapili ya 33 ya mwaka B, mwaka wa kanisa. Tumefurahi sana sisi wa Radio Huruma kufika hapa Mbambara. Mbambara. Mara mwisho kufika sikumbuki ilikuwa lini, lakini ile siku ya ufunguzi wa hili kanisa. Ndio maana baada ya siku zile tulipofika kama tuna hamu tena tuje tuwaone, tuwasalimie. Tulikuwa siku ile na siku ilikuwa na fujo fujo zake nyingi, sherehe ile, ufunguzi, mambo mengi. Leo tumefika, tunafurahi sana kuwaona, bado mna nguvu na kwaya tunashukuru sana na nguvu. Kwa hiyo tumefika tusali pamoja na pia wenzetu Wakristo wenzetu wa Tanga hii waweze kutusikia na kufahamu kigango hiki cha Mbambara. Maana baada ya misa na viongozi wataongea juu ya historia ya hapa na kwamba pia Mbambara pia imo katika jimbo la Tanga, kigango cha Hale. Basi tumshukuru Mungu kwa kutuweka salama mpaka siku ya leo, kutuamsha salama, kutupa nguvu ya kuweza kumshukuru siku ya leo. Najua tuna makosa mengi tumetenda kwa kudhamiria au kutokujua, lakini Mungu tunapoomba msamaha, yeye yuko tayari kusamehe dhambi zetu zote. Kwa basi tukiwa na mawazo haya tujute dhambi zetu, tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Maana kama tunakutumikia daima wewe Muumba wa mema yote, tunayo heri iliyo kamili siku zote. Tunaomba kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwana anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika Ufunuo wa Danieli. Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ya 3. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana na watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Neno la Bwana.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi.
Kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja limewakilisha hata milele hao watakao kutakaswa. Basi ondoleo hayo aliwapo hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Marko sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 32. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika muyaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amina waambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba. Neno la Bwana. Naomba tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, katika masomo yetu ya leo, sasa somo la kwanza na Injili vinafanana, ni kama vile vinaongelea nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho. Katika somo la kwanza hapa tumesikia kutoka kitabu cha nabii Danieli, kitabu cha nabii sio Ufunuo wa Danieli, kitabu cha nabii Danieli. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu. Taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Hapa nabii Danieli anaongea juu ya au anaongea na wenzake wa Israeli, hasa hasa nyakati za mwisho. Mambo yanatisha kidogo, nyakati za mwisho.
Nyakati za mwisho hizi zilishazungumzwa sana sana miaka ya nyuma. Sasa wakati tunaingia mwaka 2000 watu wengi walitabiri ndio mwisho, mwisho, mwisho wa dunia, mwisho wa nyakati, mambo mengi sana. Watu wakatiwa hofu sana. Nakumbuka wakati bado nasoma seminari, nimerudi likizo Disemba mwaka 1999. Ina maana mwaka mpya nilikutia nyumbani. Kwa hiyo unakuta watu wamejaa upepo, wameshachochewa mno kwamba mwisho wa dunia umeshafika. Unaona kuna vita vita vimetokea tokea hivi na hivi, ni kwamba mwisho hujafika. Lakini wengine tulikuwa na maana kwamba mwisho hauji haraka. Mwisho hauji haraka kiasi hicho. Na mbona mataifa mengine wanapanga plani za miaka 5 mbele? Kwa kulikuwa na hofu hizo. Na ukiangalia katika Injili hata Yesu anaongea juu ya tukio hilo hilo, siku kama siku ya mwisho. Anasema Yesu aliambia wanafunzi wake siku zile baada ya dhiki hiyo, Yaani kutakuwa na dhiki kubwa sana baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza. Yaani baada ya mahangaiko makubwa sana ambayo watu watapata na wengine kuyaonea hofu, baada ya fujo na ghasia nyingi kwisha, sasa kitafuata hicho kwamba jua litatiwa giza. Si unaona jua hilo? Sasa jua ikitiwa giza maana yake jua halipo, si ndio jamani? Sasa ina maana muda wote ni usiku. Na huko ukiangalia umeme bado haujaingia. Umeme kama umeshaingia afadhali. Kama umeme hujaingia utatumia vibatari mpaka mafuta yataisha, utaona mishumaa nayo itaisha. Ni giza ambalo halina mwisho. Kwa sababu jua itatoa giza, hofu. Jua itatoa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Maana kukiwa na giza, mwezi ukiwepo kidogo afadhali. Sasa mwezi nao pia giza. Hauonekani. Na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka. Yaani unakaa unapisha nyota hiyo tu. Nyota zinaanguka. Hebu fikiria tu hapo Nyota zitakuwa zikianguka. Alafu mbinguni nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Kutakuwa na matetemeko huko juu. Radi ikipiga sana wasikia watoto wanalia ndani. Sasa vilio maana vita nyamaza, maana kuna tikisiko kwa juu. Sio watoto watalia, hata sisi pia tutalia. Inatisha. Hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne. Toka upande wa mwisho wa nchi hata upande mwingine wa mbingu. Mambo ya mwisho wa nyakati. Kwa mambo haya, na tena hapa mwishoni anasema hivi, Amina nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni hawajui, wala mwana, ila Baba. Baba ndo anajua siku hiyo ya mwisho itakuwaje, siku ya mwisho ni lini. Maana sasa tuambie basi ni lini, tuanze kujiandaa kidogo. Anasema malaika hajui, mwana hajui, isipokuwa Baba anajua. Kumbe hatujui siku ya mwisho. Ni kujiweka tayari muda wote. Ndio hilo. Maana kama ingekuwa tunajua basi tungeanza kula kula mihela vyetu kidogo na kuvuna vuna machungwa haraka haraka na kuyauza, niponde mali kufa kwaja. Maana baadaye sitahitaji tena hiyo. Sasa hivyo vitu vyote hatuvijui. Hatuvijui. Wala mwana ila Baba. Sasa maneno kama haya yaliogopesha wengi sana. Wengi sana. Na sasa yanapohubiriwa vibaya, Yanapohubiriwa na watu ambao wanachochea watu, watu wanapata hofu, watu wanapata homa, Hofu, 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 hofu. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona shida. Ndugu zinatikisika mpaka unasikia mpaka unapasuka. Kumbe wengi wanatamani hayo yatokee wenyewe wasiyaone. Lakini maadamu tuko Duniani, maadamu tumezaliwa, hatuwezi kukwepa mambo kama haya. Ni kama vile kifo. Tumeshazaliwa na watu wakufa, ndio? Tupo.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa. Vitu kama hivyo hatuwezi kukwepa. La muhimu ni kujiandaa kuwa tayari wakati wote. Ili inapotokea tuwe tumejiandaa. Tuwe tumejiandaa. Shida siku ya mtu, lakini siku za kufa tunajua tunakufa. Japokuwa hatujui lini, Lakini unajua sasa mimi naishi kama utakufa ukiwa kijana utakufa kwa uzee, si ndio?
Ndio.
Kama hiyo hiyo ipo. Hiyo inaenda ipo. Kama tunaishi baadaye itafika wakati mwili utachoka tu wenyewe. Utachoka, unasema damu imechoka. Ipumzike sasa. Hatujui. Kama tunajua somo ni katika unajua sasa hivi na miaka 60, 60 utafika 110 kweli unapata wasiwasi mwenyewe. Unajua miaka inapokwenda. Lakini siku ya mwisho sio hivyo, hatujui ni lini, inaweza kuwa leo au kesho, hatujui ni lini. La muhimu ni kujiweka tayari muda wote. Na kwa sababu pia hatujui maisha yetu yataisha lini. Kwa sababu wanaoaga dunia sio wazee tu. Wako vijana, wako watoto wachanga, watoto wa vijana, watoto wadogo, wapo. Yeyote hata kutoka muda wote. Muda wote ni kujiweka tayari. Kama hatujui siku. Kulikuwa na kijana mmoja, maisha haya ni yeye ni hofu sana. Mimi sitaki nitende dhambi. Afadhali nife mapema kabla sijatenda dhambi. Kumbe kijana huyu sala yake ilikuwa ni hiyo. Kila akilala anaomba, Mungu naomba unichukue mimi, sitaki nikae duniani katika dhambi, baadaye nikaenda motoni. Sala yake kama hiyo kila siku. Mungu naomba unichukue mimi. Mimi naomba nife, sitaki mimi mambo duniani hapa. Siku moja malaika akatokea katika ndoto. Ambaye nimekuja, sala yako imesikiwa. Kila siku ukilala unaomba uondoke duniani, nimekuja uchukue. Wasemaje? Kijana yuko na mimi niko tayari. Sitaki duniani. Duniani bwana nitatenda dhambi tu. Sasa nikiangalia dhambi kwa nataka tu Mungu anichukue niende mbinguni kesho. Akaambia lakini kuna dhambi kidogo umetenda. Sasa mbinguni moja kwa moja wewe lazima usafishwe. Sasa kusafishwa kuna mambo mawili ya kuchagua. Chagua. Uugue majipu, yaani kulipia dhambi, si ndio? Tunafahamu majipu. Wangapi ushaugua majipu? Ushaugua majipu. Kumbe wengi hamjaugua. Waliougua nyoshe mkono. Majipu. Sio majipu uchungu, majipu. Jipu ndio kugundua mpaka wanasema hapa ipo kazi. Uugue majipu kwa miaka 40. Kulipia nini? Hapa duniani, hebu kuanzia sasa hivi, niko tayari kuugua majipu, mpaka manne matano. Afu watu kwenda pale Manara miaka mingapi? 40. Au ufe lakini uende kwanza toharani siku hizi tatu. Alafu ndio uende wapi? Sasa kijana huwa anajua majipu sasa yashakuwa na duniani miaka anajua mwaka ukoje, lakini toharani siku tatu, toharani kukoje bwana? Akasema nashindwa kuamua. Naomba kesho uje. Malaika kaondoka. Ili kijana afikirie kesho atoe jibu. Basi amelala, kesho yake amelala usiku, malaika nimekuja. Tuambiane sasa kuchagua lipi? Jana majibu. Ngumu. Afadhali toharani siku tatu tu. Siku tatu kana siku tatu toharani. Hiyo unaweza. Ndio maana mimi toharani siku tatu. Haya. Kijana akafa. Watu wakalilia huko kazika. Sasa nachukua na malaika nafika mbinguni na kuta mlango kubwa. Funguliwa. Kuingia ndani, hakuna kuna watakatifu na Petro wamekaa pale mlangoni, kuna kama ukuta hivi. Lakini kuna milango miwili, mmoja huku na mwingine huku. Huu umeandikwa toharani, huu umeandikwa mbinguni. Sasa wanamshangaa shangaa, haya vipi? Kuna mwingine amekuja wewe angalia vitabu vyake, angalia mambo yake. Ana toharani siku ngapi? Tuhakikishe. Sasa wakati bado wanaendelea hivyo, mlango wa toharani ukafunguliwa. Kumbe kuna watu kule sasa pia tayari wanatoka, wanapelekwa mbinguni. Kufunguliwa kuangalia huko ndani, hiyo kelele huko ndani. Wanasafishwa.
Kelele safiri. Basi mlango ukafungwa, huyo akapita. Ukafunguliwa wa mbinguni, si ndio? Mafunguliwa anaingia huko. Kufunguliwa kuingia kule ndani, yaani akachungulia ndani. Akasikia watu wanaimba kule, wamevaa nguo nyeupe wanaimba. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Wewe ndio mkuu sana. Kumbe wimbo mtakatifu wa mbinguni. Malaika wanaimba na watakatifu wanaimba. Kwako wewe Mungu siku moja sasa na miaka 1000. Yule akabaka ha! Kwa Mungu siku moja sasa na ngapi? Na miaka 1000. Kwa hiyo ana miaka mingapi Torani? Eh? Afadhali siku 40. Kumbe Torani ana miaka 3000. Miaka 3000 kwa Mungu siku moja sana miaka 1000. Kwa akaingia baadaye ya miaka 40 alikuwa na miaka 3000. Na ndio kusema ni kwamba hatuwezi kukimbia dunia. Labda kwa kufikiria nikatisha maisha yangu afadhali nikawahi huko. Tumezaliwa tuko duniani. Tupambane na maisha duniani tuko. Utukufu wenu uko hapa hapa. Utukufu wako kufika mbinguni uko katika ndoa yako. Utukufu wako kufika mbinguni uko katika utumishi wako. Utukufu wako kufika mbinguni uko katika kazi zako unazozifanya. Wala hakuna njia nyingine. Tutumie dunia yetu hii tuweze kufikia Mungu. Tutumie maisha yetu ya kawaida tuweze kufikia Mungu. Wala kutafuta njia mkato. Hakuna njia mkato. Hakuna njia mkato. Tunapaswa daima kuwa tayari kuishi maisha yetu kama Wakristo, maana tunafundisha katika kanisa letu. Tuna mafundisho mengi. Mafundisho haya yatusaidie sisi tuweze kufika mbinguni. Yatusaidie sisi tuweze kuishi vizuri hapa duniani. Yatusaidie sisi kuona tunakokwenda. Na tuna mafundisho mengi tu Kristo. Kumbe ndugu zangu ni hivyo. Tusiige mfano wa kijana huyu kukimbia dunia, wewe kukimbia dunia kwa huo. Tumezaliwa tuishi katika utaratibu. Na maisha ni ya utaratibu. Na utaratibu. Ukivuruga utaratibu wa maisha unapata shida. Kama serikali imeweka sheria nyingi nyingi nyingi. Ukifuata sheria hizo mambo yanakwenda. Ukifuata sheria hizo bado utakaa huko maweni, huko gerezani, si ndio?
Ndio.
Kuna taratibu zinafuatwa. Hata pia katika maisha yetu ya dini kuna taratibu hizo pia. Taratibu tuishi amri za Mungu, tumeelekeza taratibu nyingi. Ukivunja taratibu mambo yanaenda kombo, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapofikiria mambo ya mwishoni wa ulimwengu tusiogope. Cha muhimu sisi tujiweke tayari. Ule uoga unakuja wapo mtu unachezea maisha. Ujiweke tayari. Tujiweke tayari katika sala zetu, katika kuungana na Kristo. Huko ndio kunatupa nafuu na ile furaha ya kutamani yale maisha yajayo. Wala hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine. Wanaofuata Kristo, wanaofuata mafundisho ya Kristo, wanaondoa hofu. Wanaondoa hofu. Hofu zinabaki kwa wale ambao hawakufuata Kristo. Ndugu zangu, katika somo la pili tunasikia habari ya sadaka. Nipenda pia niongee kidogo hiyo sadaka. Tunasema kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi. Okay? Tunafahamu kwamba katika makabila yetu haya watu wanafanya matambiko. Unafahamu eh? Matambiko. Wanafanya matambiko. Lakini tambiko lina lengo gani? Lengo lake ni kwamba kutuliza mizimu, kitu kama hicho, ndio? Kitu wazee huko. Kama jamii imetenda dhambi, wanakwenda katika mizimu ile, wanafanya matambiko yao kwa ajili ya kufuta zile dhambi. Sasa Wayahudi nao walikuwa hivyo hivyo kwa Mungu wao, walitolea sadaka nyingi. Hii sadaka nyingi ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kusafisha dhambi zao, kwa ajili ya kufuta dhambi zao. Sasa kuhani alikuwa anaingia kila siku, kila siku katika madhabahu kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zao, dhambi za taifa ziweze kufutwa.
Mungu aondoe hasira kwa watu wake ili watu waweze kupata mema, sio mabaya. Maana Mungu asije akaacha wala kupata mabaya. Aweke atie mkono wake pale ili watu waweze kupata mema. Sasa kuhani aliingia kila siku akifanya hivi, kuchinja ng'ombe na nini na nini. Lakini wakati wa Yesu, Yesu amekuja ametoa sadaka, yeye mwenyewe amejitoa sadaka kwa ajili ya tukio lile la kuondoa dhambi zetu binadamu. Kwa sadaka ya Yesu msalabani ni sadaka pekee ambayo hairudiwi, kwa sababu hawa makuhani kila siku walirudia sadaka. Leo wamechinja ng'ombe, kesho ng'ombe tena, kesho kutwa ng'ombe tena, hivyo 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 hivyo. Ukija ukiangalia sadaka ilikuwa inatolewa pale Yerusalemu kwa mwaka ni maelfu ya ng'ombe, maelfu ya kondoo, maelfu ya mbuzi. Ukija manani, mapipa ya unga, mapipa ya mafuta, yote walikuwa wanatoa sadaka. Lakini sadaka ya Yesu msalabani imefuta hayo yote. Mapadre, makuhani tunatolea sadaka kila siku, kila siku. Sadaka hii ni sadaka ya Yesu ile msalabani, lakini sasa hivi bila kumwaga damu, sisi tunatumia divai na mkate ambao Yesu mwenyewe aligeuza kuwa mwili na damu yake. Sasa hivi tunatumia hivyo. Ndio sadaka pekee inatumika, sababu sadaka ni ile moja tu ambayo iko msalabani. Vingine vyote tunafanya kwa ukumbusho wake, inageuzwa kuwa mwili na damu bila kumwaga damu. Bila kumwaga damu. Kwa hiyo katika maisha yetu sasa hivi hakuna tena kutolea sadaka kwa Mungu kwa kuchinja ng'ombe. Hakuna kitu hicho. Hakuna kumtolea Mungu sadaka kwa kuchinja kuku. Sadaka ni ya Yesu msalabani. Kwa hiyo kama nataka nimtolee Mungu sadaka kumshukuru, nataka nimtolee Mungu sadaka kwa ajili ya dhambi zangu, sadaka hiyo ni inayotolewa na padri pale altareni. Kama utachinja ng'ombe kwa ajili ya watu waweze kula siku hiyo, kama utachinja mbuzi kwa ajili ya watu waweze kula, sio sadaka hiyo. Sadaka ni ya Yesu Kristo msalabani. Na sadaka hiyo inaadhimishwa kila siku na padri altareni pale, kutumia mkate na divai. Kwa hiyo tunakwenda huko katika kumtukuza Mungu, katika kumtolea Mungu sadaka, sio kwa kuchinja mbuzi. Hii ni kitoweo kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo tutambue hilo tunapotaka kumshukuru Mungu, tunapotaka kumtolea Mungu nia zetu, tunapotaka kumpa Mungu shukrani kwa yale ambayo ametenda katika maisha yetu. Tunamtoleaje sadaka? Tunamtoleaje maombi yetu? Tunamshukuru vipi? Ndio kanisa linaelekeza hivyo kwamba tunamshukuru Mungu kwa nia ya misa inayotolewa pale altareni. Tukichinja huku nyumbani na Mungu ni kwa ajili ya kitoweo siku watu wale wakae wale pamoja, wale pamoja, wafurahi, wamshukuru Mungu. Kumbe tunapoelekea katika kufikiria mwisho wa nyakati, tuna mambo mengi ya kufanya. Tuna mambo ya kumshukuru Mungu, tuna mambo ya kumuomba Mungu, tuna mambo ya kumfurahia Mungu. Lakini tunamfurahiaje? Ndio hiyo. Tuungane na Mungu, tuungane na Kristo mwenyewe katika sala zetu, katika maombi yetu, lakini pia tumshukuru Mungu kwa sadaka, kwa sala na kuomba kusamehewa dhambi zetu kwa sadaka inayotolewa na kuhani pale altareni, na si vinginevyo, na si vinginevyo. Maana sije mtu amekamata kakukaka ananuia anachinja. Hiyo haipo. Wewe chinja tu kwa ajili ya kula. Sadaka ni moja tu ya Yesu msalabani na ile ambayo inatolewa altareni pale, na pale kutumia mkate na divai ambapo ni mwili kweli na damu kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumuombe Mungu atuondolee hofu kuhusu siku za mwisho. La muhimu, atupe nguvu ya kuendelea kumtumainia yeye na atupe nguvu ya kutambua lipi la kufanya ili katika maisha yetu tuendelee kumtukuza yeye na tuweze kupata manufaa ya utulivu katika roho zetu katika maisha hapa duniani. Hatuwezi kuyakimbia maisha haya, haya tumepewa ni zawadi na Mungu, tuyatumie kama zawadi na baadaye tuweze kurudi kwake. Lakini daima tukiendelea kumshukuru kwa sala zetu na sadaka zetu ambazo zinatolewa kanisani na padre. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame na tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba
Waamini wenzangu, sehemu ya Injili ya leo inatufundisha kuwa siku ya mwisho wa dunia, mbingu na dunia zitatoweka kabisa. Uzima wa milele utaleta mambo mapya kabisa. Wote walioshika maneno ya Yesu yasiyopita watashiriki uzima mpya. Tuombe.
Dunia yetu pamoja na fahari na anasa zake zitapita na kutoweka kabisa, kwa kuwa hazitakiwi tena. Utuangaze kukumbuka kwamba msingi wa uzima wetu si dunia hii, bali imani inayotuongoza kwenye makao ya milele. E Bwana. Maisha yetu ya hapa duniani ni matayarisho ya uzima ujao. Utuongoze kuyatumia mambo ya dunia hii kusudi yatutayarishe kwa uzima ujao. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupe hamu ya kusoma neno lako na kulishika ili kuimarishwa katika maisha yetu ya kila siku. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tujalie bidii ya kutimiza matendo ya imani ili tupate matunda ya uzima wa milele. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi, ulitupa maisha duniani yawe matayarisho yetu kwa ajili ya uzima wa milele. Uyapokee maombi yetu kwa Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tukushukuru daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Tuna chemchemi ya utakatifu wote. Naomba tupige magoti. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu. Yeye alipotolewa na kuja kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu tukusanywe na Roho Mtakatifu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu Francisco, msimamizi wa jimbo letu Padre Thomas Kiangio na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu marehemu, hasa wale tunaokumbuka katika mwezi wa Novemba waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, unaomba mtume wako amani wacheni amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kujalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. E Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu, na sasa tunakuomba kwa unyenyekevu hayo aliyotuamuru mwanao tuyafanye kwa ukumbusho wake, yafai kutuongezea mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kwa mimina hekima iletayo wokovu. Na awalishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu. Na aelekeze hatua zenu kwake na kuwaonesha njia ya amani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.